Habari gani mpenzi mtazamaji wa Channel 10 Plus, karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Ukristo na Vijana. Majina yangu ni Joseli Zefania, lakini siku ya leo niko na mchungaji Festo Uswege kutoka ule mtaa wa kutoka ni kanisa la Anglikana mtaa wa Salasala.
Yeah.
Ana nini siku ya leo? Ana mada juu ya somo linaloitwa usipoteze thamani yako.
Yeah.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana mtumishi.
Amina.
Kipekee nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu na nimefurahi kufika hapa.
Kwa mara ya pili.
Yeah. Kwa mara ya pili tunamshukuru Mungu aliyetupa neema na nafasi tena kuiona siku ya leo. Lakini kipekee nichukue nafasi hii pia kumshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi tena kusema na vijana. Moja ya jambo ambalo nilisema hata siku ile nikasema natamani sana kuendelea kusema na vijana kwa sababu tunayo mengi ya kuwafundisha vijana wenzangu ili basi wasimame kuendelea kusimama na kanisa, lakini kusimama na taifa letu, kulijenga taifa. Basi nichukue nafasi hii kwanza tumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, nasema asante kwa ajili ya wakati na majira haya. Asante kwa ajili ya neema na kibali ambacho umetupa e Bwana. Asante kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao wanafuatilia mafundisho yetu walioko Tanzania na nje ya Tanzania. Tunakusina, tunakuomba Mungu Roho Mtakatifu uliye mwema, karibu sasa utufundishe, utuelekeze, na zaidi tunaisi damu yako, ile damu inayonena mema ikanene mema wakati una majira haya. Roho Mtakatifu uliye mwalimu mwema, tufundishe, tuelekeze, sema na vijana, sema na taifa, ni katika jina lako Yesu Kristo tukiomba kwa imani na kushukuru pia, amen.
Amen.
Amina. Basi kama ulivyolitambulisha somo ambalo tunatembea nalo ndani ya siku ya leo, na Mungu akipenda nafasi akitupa tena tutaendelea na somo lingine, lakini somo tunalotembea nalo ni usipoteze thamani yako. Kwa majina yangu kama alivyolitambulisha, naitwa Mchungaji Festo Uswege. Natumika kanisa letu la Anglican Diocese ya Dar es Salaam. Kwa sasa niko Salasala. Na ni mwalimu nafundisha, lakini pia ni mwandishi na vitabu viko hapa. Kuna kitabu kinachosema Maumivu ya Wanaume kiko hapa, unaweza kukiangalia kwa mbali, kinaitwa Maumivu ya Wanaume. Lakini pia na kitabu kingine kinachosema Uchumba Uletao Ndoa Bora. Hivi ni vitabu ambavyo nimeviandika, lakini pia kingine kinasema Silaha ya Maombi inavyoweza kusaidia kushinda vita kiroho, pia kiko hapa. Lakini pia nimeandika kitabu kingine kinachosema Umuhimu wa Kuzijua Ndoto na Tafsiri Zake Kibibilia. Lakini pia nimeandika kingine kinachosema Mavazi 10 ya Ulimwengu wa Giza anayowavika watu adui, kwamba kuna mavazi ambayo adui anawavika watu. Kwa hivyo hivi vitabu vyote vinapatikana, unaweza ukajipatia kwa soft copy na hard copy pia. Kwa ni mwalimu kwa sehemu, kwa hata hapa nitafundisha, nitakuwa na muda mzuri wa kufundisha kwa dakika hizi chache, na naamini Mungu ataenda kusema nasi. Kama nilivyosema, somo tunalotembea nalo linasema usipoteze thamani yako. Moja ya vitu ambavyo niliwaambia vijana na niseme na vijana, Mungu wakati anamuumba mwanadamu, kila mmoja aliyemuumba ana matirio ya kwake peke yake. Na ndio maana nawaambiaga watu tunaweza tukawa wengi, lakini wewe utabaki kuwa wewe. Kwa mfano nikikuuliza hivi, mnaweza mkawa wote duniani, lakini kila mtu ana sura yake. Kwa nini? Kwa sababu matirio ambayo Mungu, malighafi ambayo Mungu ameitengeneza kwa huyu mwanadamu ni ya kwake peke yake. Na kila mmoja ana thamani yake. Niliwaambia watu mahali fulani kabla tujaingia kwenye somo, niliwaambia mnaweza mkazaliwa watoto 7 kwenye familia. Lakini katika hao watoto 7 kila mtu ana passion yake, kila mtu ana cha kwake. Mwingine anapenda kulima, ukimwambia twende tukafuge hawezi. Mwingine ukimwambia twende ukafuge ama ukachunge, twende ukachunge atafurahia, lakini ukimwambia twende kulima ni mgonjwa. Mwingine ukimwambia bwana twende tukapike, yuko tayari akapike, lakini sio aende shamba. Mwingine ukimwambia akapike nenda shamba hawezi. Ndivyo tulivyo. Na kila mmoja amebeba cha kwake. Na niliwaambia mahali fulani nikasema na kila mmoja Mungu ameweka thamani yake. Kwa wewe utabaki kwa wewe. Sasa tunaposema usipoteze thamani yako, nisikilize kwa makini. Nimeandika hivi, kila kitu ambacho Mungu amekiumba kina thamani, lakini kati ya viumbe vyote mwanadamu ndio wa thamani pekee. Thamani ya mwanadamu ni ya pekee. Yaani kwamba mwanadamu halinganishwi na mimea, mwanadamu halinganishwi na magari, mwanadamu halinganishwi na majumba, mwanadamu halinganishwi na chochote. Kwa nini? Kwa sababu yeye atabaki kuwa mwanadamu. Na ndio maana wakati wa uumbaji Mungu akaumba vyote, lakini mwanadamu akamweka mwishoni ili avitawale vyote. Ndio maana ya kuwa mwanadamu ni wa thamani. Na nimeelekeza hivi nikasema watu wengi leo wanapoteza heshima, ushawishi, kibali, nafasi zao kwa sababu wameshindwa kulinda thamani yao. Kwamba huyu mwanadamu ambaye Mungu amemuumba, ama huyu kijana, nakumbuka hapa tunazungumzia vijana na mabinti na wale wa rika la kwetu.
Vijana wengi walikuwa na thamani, Mungu aliwekeza vitu vikubwa ndani yao, lakini kwa sababu hawakujua kile alicho Mungu akiweka ndani yao, wakajidharau. Mwisho wa siku kujidharau kwao kukaondoa thamani yao. Kuna watu ambao walikuwa na vitu vikubwa. Mimi nimekutana na watu ambao walikuwa ni vijana ambao nakwambia, unashangaa kijana anakuambia, mchungaji, mimi nilikuwa nikiwa shuleni, mimi nilikuwa na akili, nilikuwa vizuri, nilikuwa na uwezo wa kufanya chochote. Nimesoma shule ya msingi, sekondari, nimemaliza form 5, form 6, nimeenda chuo, nilikuwa vizuri, lakini nashangaa naishi maisha ambayo kama sijasoma. Ni kwa nini? Kwa sababu kila alicho nacho amekiona kama hakina thamani. Kwa sababu thamani ya mtu inaanza na mtu mwenyewe, vile unavyojiweka na vile unavyojitazama. Kwa hiyo tunapozungumzia thamani, napozungumzia thamani nikazungumza nikasema thamani ni kiwango cha heshima, umuhimu, utukufu, ushawishi, manufaa ambayo mtu ameyabeba, ambayo Mungu ameyaweka ndani ya mwanadamu kutokana na tabia, mwenendo, wito na kusudi lake. Kwamba huyu Mungu wakati anamuumba huyu mwanadamu, kila mmoja aliweka kitu ndani yake. Kwa mfano, wengine ana wito. Naposema wito wa kumtumikia Mungu, mwingine amewekewa na sio tu wito wa kumtumikia Mungu, mwingine ana wito kama hivi kazi unayoifanya ni wito. Kwa sababu mwingine ukimwambia fanya hiki hawezi.
Hawezi.
Lakini pia wengine wamewekewa wito wa udaktari, ndo ameitiwa huko. Ni kweli ni daktari, lakini ameitiwa kule. Na ndio maana kuna mahali pengine nilikutana na mtu mmoja akaniambia, mchungaji, kuna wengine bwana hawakuitwa kwenye hii kazi ya udaktari kwa sababu vile anavyosema na wewe unaumwa nini bwana, jikaze nini na nini. Kwa kumbe kuna watu wengine ambao kila mmoja Mungu alipomuita kwa nafasi ambayo amempa aliwekeza kitu ndani yake. Aliwekeza kwa mfano kama nilivyosema, mwingine ni daktari, mwingine ni mwanasheria. Hicho kitu ndo kinachotengenezea thamani ya mtu. Na huyu mtu asipokuwepo, watu wanaona pengo la kutokuwepo kwake. Kwa thamani ya mtu ndio inayotengeneza linatengeneza utambulisho wa mtu. Kwa mtu kama hayupo, inaonekana kabisa fulani hayupo pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikazungumza nikasema, ukisoma ile Isaya 43 na ndo andiko ambalo tutasimama nalo kwa sisi vijana tuseme kidogo. Nikasema kwa kuwa ukisoma hiyo Isaya 43, acha nisome Isaya 43 mstari wa 4 tu, ni mstari mmoja ambao tutauangalia kwa dakika chache hizi. Isaya 43. Maandiko anasema hivi, ule mstari wa 4. Isaya 43 mstari wa 4. Maandiko anasema hivi, Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kibali na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako, kwa kuwa ulikuwa ni wa thamani. Kwa kila mtu Mungu ameweka thamani ndani yake na ana watu aliowaandaa kwa ajili yake. Kwa mfano kile kitu Mungu alichokiweka ndani yako, Mungu anawaandaa watu wa kukisaidia kukipalilia kile ulichokibeba. Kwa kuna vijana ambao walikuwa na vitu vikubwa ndani yao na Mungu aliwaandaa watu wa kuwasaidia kuwafikisha pale ambapo Mungu alikusudia, lakini kwa sababu wao hawakujua thamani walionayo, wakajidharau. Mwisho wa siku wale Mungu aliowaandaa wakaondoka. Kwa kuna watu ambao wamepoteza thamani yao kwa kutokuijali kile alichokiweka ndani yao Mungu. Kwa nikazungumza nikasema hivi, thamani hutokana na uumbaji wa Mungu. Kwa thamani ya mtu inatokana na vile Mungu alivyokuumba. Ukisoma Mwanzo sura ya 27, Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Kwa nini wewe ni wa thamani, mwanadamu wa thamani? Kwa sababu umeumba kwa sura na mfano wa Mungu, kwa sura na mwonekano wa Mungu. Kwa wewe ni wa Mungu, wewe ni Mungu. Na watu tungejua hii, kujua thamani ya mtu, tusingekuwa na mauaji, kusingekuwa na upolaji, kusingekuwa na haya matabaka na kubaguana. Kwani kwa sababu thamani ya huyo mtu unayemuona ndo Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mtumishi wa Mungu nataka niseme na vijana kwamba mtu akijua thamani ya kwake ataheshimu na thamani ya mtu. Ukijua thamani ya kwako hautamdharau mtu. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu yote ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa nilizungumza hapa na nikazungumza nikasema huyu Yesu pia baada ya kumuona huyu mwanadamu ni wa thamani. Kumbuka Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura yake na mfano wake. Huyu mwanadamu aliyepewa mamlaka ya kutawala na kumiliki, kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya tatu tunamwona mwanadamu anatoka kwenye kusudi. Baada ya kutoka kwenye kusudi, Mungu anamuondoa kwenye utawala na uungu, anamfanya kuwa kama, akamfukuza kwenye bustani ya Edeni. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anajua thamani aliyoweka ndani ya mwanadamu, ilibidi amtafute, amtoe mwanaye Yesu Kristo kumkomboa huyu mwanadamu. Ndio pointi ya msingi ambayo nataka niseme kwamba wewe mwanadamu ni wa thamani. Ndio maana Mungu alimtoa mwanaye wa thamani kumnunua mwanadamu. Kwa pointi ya msingi, wewe ni wa thamani. Sasa yako mambo kadhaa yanayoongea na thamani ya mtu. Viko vitu kadhaa ambavyo watu wengi wengine hawavijui vinavyoongeza thamani ya mtu. Kwa mfano, jambo la kwanza kabisa ambalo linampa mtu thamani ama ambalo linampa mtu thamani kwa watu lakini pia kwa Mungu pia. Jambo la kwanza ni kumcha Mungu.
Ukimcha Mungu, maandiko anasema kumcha Mungu ndio chanzo cha maarifa.
Cha maarifa.
Anasema hivyo kwenye ile Mithali 1:7. Kwa kumbe tukimcha Mungu ndio maarifa tunaanza kuyapata. Maarifa gani? Maarifa ya kuthamini, maarifa ya kile ulicho nacho. Kwa mfano labda ni mwalimu, utapata maarifa, utaongezewa, utapata kibali kwa watu. Kwa jambo la kwanza ambalo linaweza ikaongeza thamani yako, watumishi wa Mungu na vijana wenzangu, mche Mungu. Ukimcha Mungu utaongezewa thamani. Na tunaangaliaga mahali pengine, sio kila mtu anamwajiri mtu yoyote. Lazima uulize, wewe unasali? Ni Mkristo au ni Muislamu? Je, unaenda kanisani? Unaenda msikitini? Kwa nini? Anajua kabisa huyu mtu kama anaenda kanisani hataweza kufanya vitu vya ovyo ofisini, atakuwa na hofu ya Mungu. Lakini mtu ambaye hana hofu ya Mungu ndani yake anaweza kufanya chochote, anaweza kuamua lolote. Kwa chanzo cha maarifa ni kumcha Mungu. Kwa ili uwe na thamani yako iongezeke, mche Mungu, mtegemee Mungu. Na ukimtegemea Mungu, kwenye yale yale mazingira ya kumtegemea Mungu, Mungu atakuinulia watu wenye kuona thamani yako. Tumeelewana mtumishi wa Mungu? Kwa hiyo tunapozungumza na vijana kwa habari kumcha Mungu, kwa kumbe tunapomcha Mungu kuna vitu ambavyo Mungu anaviongeza kwetu, anatuongezea thamani, value kwa watu, watu watatupenda, watu watatuthamini, watu watatuheshimu.
Tunaelewana?
Na ndio maana nikazungumza na watu, mtu ambaye anasali ama anaenda kuabudu mahali popote huwa anakuwa na hofu ya Mungu. Hawezi kufanya kitu cha kikatili kwa mtu mwingine. Kwani kwa sababu katikati ya kujifunza neno la Mungu kuna hofu ya Mungu inaingia ndani ya mtu. Kwa hiyo ni jambo la kwanza, kwa vitu vinavyoongeza thamani ya mtu ni kumcha Mungu. Tunaangalia kwa watu baadhi. Yusufu aliendelea kuwa wa thamani kwa sababu alimcha Mungu hata alipokuwa Misri. Tunakumbuka Yusufu ni kijana ambaye alikuwa ni kijana mdogo tu. Anauzwa na ndugu zake. Kwa hiyo alikwenda kwa Potifa, maandiko anasema mke wa Potifa akamtamani. Lakini kwa sababu alikuwa na hofu ya Mungu, akatunza thamani yake. Akakataa kabisa kufanya mambo ya uzinzi na yule mwanamke. Kwani kwa sababu alikuwa anajua thamani aliyoinayo kwa Mungu wake. Na maandiko anasema kwa sababu alitunza thamani yake, Mungu akamuinua akawa waziri mkuu. Kwa thamani, ukijua thamani yako itakusaidia hata kukimbia dhambi, kujitenga na dhambi, kujitenga na mambo mabaya. Jambo lingine tunalojifunza kwa Yusufu kama nilivyosema, hiyo Mwanzo sura ya 39 ukisoma ule mstari wa 9 anasema nitamfanyeje uovu huu mkubwa nikosee Mungu wangu? Uovu gani? Baada ya kuona yule binti, yule mwanamke wa Potifa anamtamani, akakataa, akasema siwezi kufanya haya mambo kwa sababu alikuwa na hofu ya Mungu. Kwa kumcha Mungu huleta kibali, heshima, ulinzi kwa Mungu, lakini pia kuinuliwa. Watu wengi ambao wana hofu ya Mungu, wana muhofu Mungu, huwa wanainuliwa hata makazini. Hawezi kufanya kiburi, atawahi kazini kuripoti mapema, atafanya kazi kwa juhudi, atajituma. Kwani kwa sababu hofu ya Mungu ndio inayoleta hayo yote kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini jambo lingine pia linaloongeza thamani ni hekima. Mithali 4:7-8 anasema hivi, ajipatie hekima, anasema jipatie hekima itakukuza. Narudia tena, anasema jipatie hekima itakukuza. Kwa lugha nyingine kwamba kumbe hekima ina uwezo wa kukuinua, ina uwezo wa kukukuza. Hata kama ulikuwa mdogo kwenye maeneo fulani, unakuzwa kwa sababu ya hekima. Naposema hekima, hekima inaambatana pamoja na kusema kwako, kuongea kwako. Kuna vijana ambao ukikaa naye hapo, niliongea na kijana mmoja akamwambia, mchungaji, mimi saizi nimeokoka namshukuru Mungu, lakini enzi zangu mimi nilikuwa nikiongea neno moja kachumbari. Nikauliza neno moja kachumbari nini? Akasema ni neno moja tusi. Yaani akiongea neno moja katukana. Na ndio maisha yake. Sasa kumbe ukiwa na hekima ndani yako inaongeza thamani yako. Unaanza kuthaminiwa. Unasema kuongea kwake huyu bwana, tunaona anaweza tukamwajiri mahali fulani. Tunaweza tukamleta kwenye kampuni yetu. Anaweza akawavutia wengi wateja wetu. Kwa nini kitu kinachoongeza thamani ya mtu ni hekima? Hekima huongeza thamani ya mtu kuliko mali. Hata ungekuwa na mali nyingi, kama una hekima, thamani yako inapotea. Kuna watu ambao walikuwa na hela lakini kwa sababu alikosa thamani, pesa zikapotea. Mwisho wa siku hata watu wakapotea. Wewe jiulize, utashangaa mtu ana uwezo, ni kweli ana fedha, lakini kwa sababu hana hekima, hana, ninaposema hekima ndio inayoleta hofu ya Mungu pia. Mwisho wa siku watu wanaofanya kazi nao wanamkimbia kwamba huyu bwana ni kweli anatupa hela, lakini maneno yake, tabia zake zimetushinda kukaa naye. Kwa moja ya vitu ambavyo vinasababisha mtu ongezewe thamani ni hekima. Nimewaambia habari za Suleimani. Suleimani alipokea hekima akawa maarufu duniani. Hekima kama nilivyokuambia, hekima inaongeza nini? Thamani. Ukisoma ile Samueli Wafalme wa kwanza sura ya 4 mstari wa 29 na 32 34 utasoma kwa muda wako.
Amani.
Tunamwona Suleimani kwa sababu ya hekima aliyonayo ikaongeza thamani yake kila eneo huko mpaka Sheba kote huko alikuwa anamtafuta, jamani, tukapata hekima kwa nani? Kwa Suleimani. Kwa hekima inaongeza thamani ya mtu.
Lakini pia jambo lingine, kumbuka hapa tunaangalia vitu vinavyoongeza thamani. Nimekwambia jambo la kwanza kinachoweza kukuongezea thamani, kijana mwenzangu, ni kumcha nini? Mungu. Jambo la pili, hekima. Lakini jambo la tatu, uadilifu. Naposema uadilifu ni somo pana. Kwa sasa nitalinyumbua tu kwa haraka. Kwa unapozungumzia uadilifu, ukisoma ile Mithali 20:7, anasema muwe na haki. Mwenye haki aendaye katika uadilifu wake. Uadilifu ni kujenga, ni tabia njema. Naposema uadilifu ni mtu ambaye hana makando kando, kwa lugha nyingine hana matabia mabaya. Hatusikii uwizi, hatusikii utapeli, uzinzi na matabia mabaya mabaya. Kwa jambo la kwanza, jambo la tatu naweza kuongeza thamani yako ni uadilifu. Moja ya vijana tulio nao wanafukuzwa kazi, wanaondolewa makazini, wanakosa kupata kazi kwa sababu ya kukosa uadilifu. Mtu amekupa kamtaji tu labda ka milioni 3 au milioni 2. Wewe umeanza kumwibia milioni 3 tu. Amekupa mtaji usimamie, labda amekupa ofisi usimamie, milioni 3 unaanza kuiba. Uadilifu. Vijana wengi wanakosa uadilifu, ndio maana hawaajiriwi. Vijana wengi wanakosa uadilifu, ndio maana hawapewi thamani mbele ya watu. Kwa jambo kubwa kabisa ambalo linaweza kukusaidia ili kuongeza thamani yako ni uadilifu. Kama nilivyosema Mithali 21, 22 mstari wa kwanza anasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Kwa uadilifu utakusaidia kuwa na hofu ya Mungu, kutokutamani vitu vya watu, kutokuingia kwenye vishawishi vya watu. Lakini jambo lingine pia la tatu ni nidhamu. Vitu vinaweza kukuinua, kukupa thamani kwa watu ni nidhamu. Nidhamu kwa watoto mpaka wakubwa, rika zote. Watu wengi ambao wanainuliwa kwenye maisha tunayoona hata maofisini, mtu anainuliwa anapandishwa cheo ni nidhamu. Mheshimu bosi wako. Sasa kuna vijana anadharau. Anamdharau bosi wake. Ana reporting time kazini ni saa 12, yeye anafika saa 1. Kila siku kusingizia, mama kaumwa, si kiuno, si mtoto, si pua zinamwasha, visingizio kibao. Hivyo vitu vinaweza vikaondoa thamani kwa bosi wako, asikuthamini. Lakini ukiwa mwadilifu, mtumishi wa Mungu, utaheshimiwa, bosi atakupenda, wafanyakazi wenzio watakupenda. Kwa nini? Kwa kukosa, ukikosa uadilifu, ukikosa nidhamu kwa bosi wako, kwa wafanyakazi wenzio, huwezi kuinuliwa, huwezi kuwa na thamani kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo kama vijana tunahitaji kujifunza uadilifu kama nilivyokuambia, lakini pia nidhamu. Kama nilivyokueleza nikasema nidhamu huongeza thamani ya mtu katika utumishi, ndoa, biashara, hata jamii. Kumbuka ninapozungumzia hapa, inaweza hata kwenye ndoa. Kuna binti amekosa nidhamu, amheshimu mumewe, anarudi anamdharau. Mwanzoni kalikuwa anaitikia abe, sasa unasemeje? Unasemeje? Unaniita, unataka nini? Hivyo. Bosi wake mwanzoni alikuwa anaenda, bosi, sema bosi unasemeje? Sasa anamdharau tu, bosi ulikuwa unasema nini? Anamchukulia hivyo. Kwa mwisho wa siku thamani ya mtu inaondoka. Mwisho wa siku unajikuta hata wale walikuwa wanakuheshimu wanaondoa thamani, inaondoka thamani kwako. Kwa moja ya vitu ambavyo vinaweza kukuongezea thamani ni nidhamu. Lakini jambo lingine pia maarifa na ukuaji. Maarifa na ukuaji. Naposema ukitaka kuongezewa thamani ama ili thamani yako iendelee kuongezeka, jitahidi sana kujiongeza, kujiupdate. Unafanya kazi, tafuta watu waliokuzidi, jiongeze, pata ujuzi. Niliwaambia kijana mmoja mahali fulani akasema, mchungaji, mimi nashangaa bosi ananichukia bwana. Lakini kuna vijana ambao wanakuja siku hizi kazini wanainuliwa. Nikamwambia, je, wewe tangu umeajiriwa elimu yako ipoje? Kwa sababu usimchukie tu bosi. Bosi pia anatafuta mtu ambaye ana uwezo wa kumuongezea value kwenye ofisi yake. Wewe upo pale ofisini hauongezei chochote kwenye ile ofisi. Kwa bosi anamwajiri mtu ambaye yuko creative, ambaye ana uwezo kuiongeza value ile ofisi. Kwa jambo lingine ambalo linaweza kukusaidia kuongezewa thamani, nimesema jamani, ukuaji, kuongezeka. Kama ni elimu, jiongeze, jiupdate. Kuna vyuo saizi ambao ni kweli umeajiriwa, basi jiongezee, jitafutie. Saizi kuna vyuo ambavyo viko mpaka kwa online, ukajifunza kakitu ukapata maarifa. Kwa ukuaji wa kuongezewa maarifa unaweza kukusaidia thamani yako ikaendelea kuwa juu. Hata kama umekaa ofisini miaka 10, jiongezee thamani kwa kujitafuta, kwa kusoma, jibidiishe, jitume, tafuta maarifa kwa wengine waliokuzidi wenye taaluma kama yako, utaona thamani yako itaendelea kuongezewa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine pia ni unyenyekevu. Moja ya vitu ambavyo niseme na vijana hapa, na yamkini naweza nikamalizia kwenye haya maeneo, unyenyekevu, humble. Kuna kijana tu kwa sababu anatembea, anaendesha na Fortuner au ana kigari chake pale, basi kiburi kinaanza. Anamsahau mpaka bosi wake anampa ajira. Mwisho wa siku basi unashangaa bosi wake mwisho wa siku anasema, wewe umeshindwa kuniheshimu, mimi sikutaki tena ofisini kwangu. Kwa thamani yako inaweza kaongezeka kwa unyenyekevu.
Maandiko yanasema Mungu anawapinga wenye kiburi, anawakweza wanyenyekevu. Vijana wengi wameondolewa ofisini, ndoa nyingi zimevunjika, vijana wengi wameshindwana na ndoa kwa sababu ya kukosa unyenyekevu. Kumbuka tunaposema thamani yako iwe ni kwa mume, kwa wale ambao wako kwenye ndoa, thamani yako iendelee kuongezeka. Shuka kwa mmeo, nyenyekea. Kijana, ili mkeo aendelee kukupenda, nyenyekea. Bosi wako ili aendelee kukupenda, nyenyekea. Unaelewa mtumishi wa Mungu? Kwa ni vitu ambavyo tutamani tuseme na vijana.
Nielewa.
Maandiko anasema kwenye Yakobo 4:10 anasema jinyenyekezeni mbele za Bwana naye atawakweza. Jinyenyekezeni mbele za nani? Za Bwana. Kwa kuna wakati tunashindwa kuinuliwa, tunashindwa kubarikiwa kwa sababu ya kushindwa kunyenyekea.
Za Bwana.
Kwa ndivyo ambavyo nitamani niseme na vijana. Lakini jambo la mwisho kwenye hilo eneo ili uongezewe thamani yako ni uaminifu. Moja ya vitu pia ambavyo vinaweza vikaongeza thamani yako ni uaminifu. Bosi wako akutuma, bwana kaninunulie kitu fulani. Unajua kabisa kitu hiki kinauzwa shilingi 50,000. Wewe unamwambia 70,000. Unajua bosi kimeongezeka 70,000. Lakini kumbe bosi anaweza kukupa tu mtego mdogo, ajue kwamba je, ni mwaminifu? Kwa sababu Mungu anawaangalia. Ukiwa mwaminifu kwenye vile vidogo, Mungu atakuinuka, atakuinua kwenye yale makubwa. Injili ya Luka sura ya 16:10 inasema aliye mwaminifu katika kile kilicho kidogo anamkweza katika makubwa. Kwa uaminifu, uaminifu kwenye mahusiano, uaminifu kwenye ndoa, uaminifu kazini kwako, uaminifu kwenye biashara. Ni vitu ambavyo vinaweza kukusaidia thamani yako iendelee kukua, duka lako liendelee kuinuliwa. Kuwa mwaminifu. Umeleta bidhaa pale, usilete bidhaa feki. Lete vitu vinavyouzika, vitu ambavyo havitawaletea watu changamoto. Wewe unajua unataka faida unaongea, kuwa mwaminifu kwenye kile kidogo, Mungu atakuinua kwenye makubwa. Sasa kuna mambo kadhaa nitaka niyataje hapa, alafu tuingie tuombe. Mambo yanayopoteza thamani yako. Hivi ni vitu vya muhimu. Kumbuka tumeangalia vitu vinavyoongeza thamani ya mtu, lakini pia kuna vitu ambavyo vinaweza vikaondoa thamani yako. Jambo la kwanza kabisa linaweza kupoteza thamani yako ama kuondoa thamani yako kwenye maisha yako ni kupoteza kibali. Ukipoteza kibali, thamani yako itaondoka. Naposema kibali ni kile ambacho kinakupa utambulisho. Ukipoteza kibali, naposema kibali unashangaa bosi wako alikuwa anakutuma trip, nenda mahali fulani, katuwakilishe. Unaona leo hakuna tena. Unajua hapo kuna nafasi, thamani yako imeondoka. Kwa moja ya vitu ambavyo vya kuomba sasa ni kumwomba Mungu, nipe thamani, nipe kibali kwa bosi wangu tena. Kwa kama tunamuona watu wengi ambao tunaona kwenye Biblia, lakini mmoja wapo ni Samson. Samson alipoteza kibali kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu alifanya lile jambo lililo baya, akafanya uzinzi na yule mwanamke Delila.
Delila.
Akapoteza kibali kwa Mungu. Na Mungu Samson alipopoteza kibali, basi mwisho wa siku ndo historia yake ikaishia pale. Ukisoma habari za Samson mwanzo Waamuzi sura ya 16 mstari wa 20, tunaona thamani yake inapotea. Lakini jambo lingine pia linaweza kupoteza thamani yako ni kupoteza heshima. Usipokuwa mtu ambaye unajiheshimu, jiheshimu. Niliwaambia watu mahali fulani, hata kama ni kijana mlevi, basi niliwaambia hata kama unaona hiyo roho, basi tafuta hata wachungaji wakuombee. Kuna mtu anakunywa mpaka anajiharibia mbele ya watu. Mwisho wa siku anapoteza heshima, hawezi kuheshimika tena. Kwa moja ya vitu ambavyo vinaweza kupoteza kibali chako ni kupoteza heshima. Usikubali kupoteza heshima yako. Ile heshima ambayo watu wanakuheshimu izingatie, ishikilie, itakusaidia kufika mbali. Jambo lingine pia, usipoteze ushawishi. Madhara ya kupoteza, kumbuka hapa nimesema madhara ya kupoteza thamani yako. Nimesema jambo la kwanza kupoteza kibali, jambo la pili kupoteza heshima, jambo la tatu madhara yanayotokea baada ya kupoteza thamani yako ni kupoteza ushawishi. Ulikuwa na uwezo wa kusimama mbele ya watu, watu wanakupigia makofi, sasa huwezi kupigiwa makofi tena, huwezi kuajiriwa popote. Kwa ndio madhara ya kupoteza thamani. Unakosa kibali kwa watu, unakosa ushawishi, unapoteza heshima. Lakini jambo la tatu ni kupoteza nafasi kwa Mungu. Kama Mungu alikuwa una uwezo wa kuongea na Mungu, sasa huwezi kuongea na Mungu tena. Mwisho wa siku unakosa kibali, unakuwa hauna thamani tena. Jambo la mwisho kwa sababu ya muda wetu ni kupoteza nguvu za kiroho. Mtu aliyepoteza thamani huwa hata kuomba hawezi. Anaona siwezi tena, ndo basi tena, maisha yangu ndo yameharibika hivi. Kwa nitamani niseme na vijana kwa haya mambo kwamba wale ambao unaona kabisa kuna piki fulani upo, iwe ni mchungaji, uwe ni mtumishi, uwe ni kijana umeajiriwa ofisini, ile identity, utambulisho wako ushikilie. Kuna gharama kuutafuta huo utambulisho wako. Umenielewa mtumishi wa Mungu? Kuna neno nataka useme labda kabla tujaingia kusema na vijana tuombe nao.
Nakuelewa vizuri sana. Sina neno, naendelea kujifunza.
Ndio.
Itakuwa vizuri kama kuna mtu anajiunga nasi sasa hivi, atakuwa hajaanza na sisi mwanzo, unaweza ukamtengenezea summary kidogo ili aondoke na kitu.
Yeah. Yeah. Yes. Okay. Asante. Pointi, somo ambalo tulikuwa tunatembea nalo nikasema usipoteze thamani ulionayo.
Nikazungumzia sana tunaposema usipoteze thamani ulionayo, kwamba kila mmoja Mungu aliyemuumba duniani ameweka thamani ndani yake. Nimesema wako vijana wengi ambao waliwekewa vitu vikubwa. Wengine walikuwa ni wachezaji mpira, wengine walikuwa wanakubalika ofisini, alikuwa na uwezo kwa, wengine ni mwalimu. Lakini kwa sababu ya identity ya utambulisho wake, kwa sababu ni mwalimu mzuri, akaanza ulevi, akaanza matabia mabaya mabaya, mwisho wa siku kapoteza thamani yake. Kwa hiyo nikasema thamani ulionayo ishikilie. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia pia kwa kule nyuma, unaweza ukafuatilia kwa sababu pia ni somo ambalo linaendelea, unaweza ukaendelea kufuatilia kwa sababu marudio yetu. Lakini pointi ya msingi, thamani ulionayo ishikilie, kijana unayenisikiliza. Kama ni binti, thamani ya ndoa yako ishikilie, ikamate, usiache. Ikipotea hiyo, hamna tena thamani kurudi. Niliwaambia mabinti, ishikilie thamani ulionayo. Ukipewa mimba watoto wawili watatu, mwisho wa siku hakuna atakaye kuoa. Na hata atakaye kuwa ndo yale maombi ya yaani utapiga magoti, mchungaji niombee. Lakini kumbe ulichezea tu ujana wako. Kumbe ungejitunza thamani ulionayo, watu wangekuheshimu, ungepata mchumba aliye bora. Kwa moja ya vitu ambavyo nitaka niseme na vijana, na mimi nataka niombe na vijana wale ambao wanaona kabisa mchungaji unachosema ni kweli. Mimi nilikuwa naheshimika ofisini, lakini mwisho wa siku nimefukuzwa kazi. Mimi nilikuwa naheshimika kwenye ndoa yangu, mume wangu kaniacha, mchumba kaniacha, siwezi kuolewa tena, siwezi kuoa tena. Kwa natamani tuombe kwa dakika chache kama dakika 3, alafu mwishoni basi tutatamka neno la baraka juu yako. Na mimi nataka nikuombee wewe ambao umepoteza thamani, utanifuatisha maombi haya.
Amen.
Sema, e Mungu, ninakushukuru, wewe ni baba yangu, umenipa neema kulisikia somo hili ya kwamba usipoteze thamani ulio nayo. Na mimi e Bwana, yamkini nilikuwa na thamani kama kijana, kama binti, nilikuwa na thamani, lakini mwisho wa siku thamani imeondoka kwa sababu ya tabia zangu, kwa sababu ya mienendo yangu, nimefukuzwa kazi, sina chochote tena. Nisaidie e Bwana, wewe uliyesema utanipigania, nami nitanyamaza kimya. Ninasogea kwako, naomba unisamehe, naomba unioshe kwa damu yako. E Yesu, wewe uliyenikomboa kwa damu ya thamani, niinue tena hapa ambapo nilipoteza thamani, kaniinue tena, niinulie watu watakaona thamani yangu kwa upya, niinulie watu watakaonishika mkono kuinua tena thamani yangu katika jina la Yesu. Basi wacha nikuombee wewe ambaye ulipoteza thamani, iwe ni kwenye ndoa, ndoa ikivunjika, iwe ni mahusiano kaachwa, kutelekezwa. Natamani nikuombee uliyefukuzwa kazini, Mungu ainue thamani yako. Wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, ninamleta kijana huyu na binti huyu na mama huyu na baba huyu, wale ambao walikuwa na thamani sana, walikuwa wanaheshimika, lakini mwisho wa siku thamani imepotea. Ninamwombea mama huyu, ninamwombea binti huyu, ninamwombea kijana huyu, mpe neema, mpe kibali, mpe ulinzi, mpe utisho katika jina lako Yesu Kristo. Asante kwa maana wewe ni Mungu unayewainua watu waliokataliwa, waliodharauliwa. Kamuinue tena kama ulivyomuinua Yusufu, kamuinue mama huyu, kama ulivyowainua wengi ambao walifukuzwa, wakadhalilika, wakadhalilishwa, kamuinue tena mama huyu, thamani yake ikarudi. Nami ninatamka baraka, mbingu ziwe upande wako, ni katika jina lako Yesu Kristo tukiomba na kuamini na kushukuru pia, amen.
Amen.
Amina. Basi tunaweza tukawapa namba za simu kwa wale ambao mtaendelea kutufuatilia kwa maombi, ushauri. Mimi ni mwalimu kama nilivyowaambia, lakini pia kama nilivyosema ni mwalimu, nimeandika vitabu viko hapa. Wale ambao mtahitaji vitabu viko hapa. Nimeandika vitabu viko kama 7, kinachohusiana na maombi, maumivu ya wanaume, lakini pia ndoto. Viko vitabu vya aina nyingi ambavyo nimeviandika, lakini pia kingine hichi hapa. Hivi vyote vitabu ambavyo nimeviandika mimi mwenyewe. Kwa ukihitaji maombi, kitabu ama vyovyote vile ushauri, unaweza kaandika namba ya simu hii hapa 07 44 12 26 08. Narudia tena 07 44 12 26 08. Kwa majina anaitwa Mchungaji Festo Swege. Amen. Karibu mtumishi kama kuna lolote.
Nikushukuru mchungaji kwa somo zuri, na imani nimeelewa, lakini kuna kitu hujasema na mimi nitahitimisha kwa wewe ulianza pamoja nasi kutufuatilia toka mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.
Amen. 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 Amen.
Tumefika tamati, lakini kuna kitu mchungaji ya kusema na mimi nitanukuu kupitia maandishi yake haya kwamba kauli mbiu ya mahubiri ni ukipoteza pesa unaweza kuzipata tena.
Amen. Ndio. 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 Ndio.
Ukipoteza kazi unaweza kupata nyingine, lakini ukipoteza thamani yako mbele za Mungu na wanadamu, gharama ya kuirejesha huwa kubwa sana.
Ndio. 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 Yeah.
Linda thamani yako.
Wow.
Ulikuwa nami Jocelyn Zefania.
Amen.